Guys, mambo imeweza kuchemka because Karangu wa Muraya ameweza kuanza kuomba msamaha Trizah mamake Muraya. Lakini ile kitu hata imenistua, anaita Trizah mamake Muraya my wife. Hajui that Trizah asha move on akapatana na new boyfriend anajulikana kama Karis Pipi Auto Spares. Ai! Watu wako na guts huku nje na dada Sara alikuwa hapo anajiangalilia wakati inavurugika hivi. Wakati kinavurugwa kunavurugika, dada Sara alikuwa hapo area. Hebu angalia hii.
And to my lovely wife, Trizah, come back to your senses. No gukorwo ndi mũru, no gũtirĩ mũndũ mũru agakĩrĩkia, kana tiguo? Ĩĩ, ũtanathukia.
Ai! Hebu sikiza hivyo. Ate to my lovely. Huyu Mokorino wako na akili kweli saa hii imebaki? Because tell me why you dumped your wife in front of everyone. Wakati uliulizango utachagua Trizah ama utachagua Carol Kim, and you came out and said, "Oh, I want to be with Carol Kim." But saa hii nikaa kumechange, akili yako imechange all of a sudden. Saa hii hata ukumbuki kitu kaa hiyo yenye ulisema, eh? Ai, oka haha. Hey! Gekuno. Gekuno, kwani unasahau haraka aje? Wacha nikuelezee venye sasa iko. Unaona ile siku uliringaringa, ukafanya madharau, ukaenda kwa brand ambassador ukasema wasipatie hata Trizah kazi. Kuna jamaa moja roho safi anaitwa Karis PP Auto Spares. Alitokelezea akakuja akapatia Trizah kazi na watu wakamsupport na watu wakasupport hiyo partnership. Tukiendelea endelea hivi, Trizah akaanza kufall in love, mapenzi ikaanza kumwagika kuliko asali. And that is the moment that Trizah and Karis waliamua to be together and to raise their children together. Wacha nikukumbushe hivi, Karis ako na watoto wanne, Trizah ako na watoto watatu, together ni watoto saba. Kila mtu anajua uchungu. Alafu ujue bibi ya Karis alikufanga kwa road accident, but watoto wake wanataka a mother figure in the house, huh? On the other side, Trizah alitupwa kwa mtandao, everyone was watching. Kwanza kwa madharau makubwa sana, ile madharau alifanyiwa, hata hatujaiona mtu mwingine akifanyiwa madharau kaa hiyo. But when it happened, watu wangu, Trizah aliaccept na aka move on, akafanyiwa madharau in front of everyone. Imagine Karangu hata alienda kwa ile kanisa Trizah alikuwa anaenda, akasema Trizah anafaa afukuzwe kazi because ametafuta bwana wa kando, ati mpango wa kando, and they have been hugging and kissing in front of everyone kwa social media. Hiyo kitu ikauma Karangu, akasikia ni kama atakuwa wazimu, but tukumbuke ni yeye alianzisha huu mchezo, ni yeye alianzisha haka ka mchezo. So kama kina mramba, wacha kimrambe, hakuna otherwise. Kama kina mramba, wacha kimrambe saa hii, it is his time. Although ni yeye alianzisha huu mchezo, so kama hata inaisha, wacha iishe haraka faster. We'll be there celebrating ikiisha. Sisi hatunanga We do not care, by the way, we do not care. So Karangu, unadhania saa hii unaweza kuja uanze kututishia, uanze kusema sijui? Hebu tusikize hiyo video, imenifurahisha. Hebu tuanzishe tena.
And to my Lovely wife, Trizah, come back to your senses. No gukorwo ndi mũru, no gũtirĩ mũndũ mũru agakĩrĩkia, kana tiguo? Ĩĩ, ũtanathukia mũno, coka mũciĩ, tondũ wahota gũthondeka kĩrema kĩnene, wahota kwenja mũtaro mũnene ũkaremwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũũthika, kana tiguo? Koguo niĩ ndirĩ na thĩna, ndirĩ na thĩna.
Mi kwanza huanga najiuliza, je, hey, mwanaume kwa akili zake zote anaacha watoto wake watatu, anaenda kwa mapenzi ingine, Kwa dem ambaye hako na mtoto wake biologically, but anaenda huko anakaa na anasettle because kuna peace, the peace, kuna peace, ili alelee mwanaume mwingine mtoto wake amewaacha huko wakihangaika. Alafu wakati kimeanza kumramba, nyota imeanza kuenda, anakuja anaanza kuapologize kwa social media, anaanza kusema, "You know guys, I love Triza." You know, you cannot love two wives, eh? In the modern society. Haiwezi. Ilikuwa inafanyika kitambo because wives walikuwa wanakaa kwa estate moja na walikuwa wanafanya kazi pamoja, but saa hii ni ngumu, saa hii ni ngumu, haiwezi, haiwezi hata kidogo. Huwezi kaa na mabibi in separate homes na unataka wote wakuwe wako and doing good things. Ungesoma na kajamaa kengine kafupi kanaitwa Kufi wa GB, kanaitwa Muigai wa Njoroge. Kalijaribu marrying two wives for 7 years, it was good, but ilikuja ikahagoka. Ilifika to a certain extent hata ako kakasema, "Ah, nimeshindwa." Wakati watoto wamekuwa wote wakubwa, kalisema, "Oh, ah, nimeshindwa." Mabibi wote wakatoroka, mabibi wote walitoroka, kakaachwa hivyo. Na hako kajamaa kafupi ni kabeshte ka Karangu, hata walikuwa China together. Niliwaona wakikurutuka kaa watoto, walikuwa kwa gurutuki. Unajua huko kuna kuwa na gurutuki zile za huko juu, munakurutuka kwa maji, munakurutuka, munaenda, munaswim, munaenda huko chini. But the turban guy hakuwahi uliza advice, hakuwahi uliza, "Hey, my brother, how should we go forward about this?" Kitu ingine, hata heri unge divorce moja uendelee na maisha yako na uachange kushinda ukiseek sympathy. Hiyo sasa tungekuelewa na tungekuwa nasema at least this particular guy ako cool, hananga sijui mama vitu. But ukikaakaa hivi madrama, hata wewe unatushangaza.
Ndirĩ na thĩna na mũciĩ wakwa na nĩ ngĩrĩ aciari, nĩ ndĩ kanitha, eh? Mathĩna makwa matirĩ hĩndĩ ndirĩ hĩndĩ ingĩtĩkĩra makinye social media, na ndĩ na avenue nyingĩ cia gũsolve mathĩna marĩkũ, mathĩna macio. No nĩ ngũigua ũru mũno, nĩ ngũigua ũru mũno, ciana cia Ngai. Kwanja mũndũ angiuga ũhoro wa kũ abduct, atĩ nĩ wa abduct mũndũ.
Ona ithuĩ tũrakwĩra by the way tondũ
Niĩ na ndikũĩ ũyũ akora tũkĩhoya harĩa anjokerie mũtumia ũyũ wĩtagwo Minister Judy ngatho mũno, ũrĩa nake etagwo mamake.
Hey! My guys, ikifika to this particular level, hii sijui saa tutaiachia nani. The guy is simping. Simping. Ushaisikia kusimp? Ana simp kwa second wife. So, wacha niwaeleze ni hii ilikuwa imefanyika jana on Sunday ili Karangu afanye hiyo video. So my guys, kuna place Triza anaendanga kuomba wakiwa na mabeshte wake. So Karangu akafind an opportunity wakiwa na akina dada Sara, wakaenda kutembea to that particular place ili kuona Triza. But Triza wakati aliona wale wasee, yeye alisema hawa wasee ni kama wanataka kumuabduct. Na hivyo ndivyo hiyo story iliweza kuenea that Karangu alikuwa anaenda kuabduct nani? Triza. So hii ni story ambayo imeleta confusion sana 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 sana, ingawa haikufika kwa social media because today, wacha niwakumbushe date, msiseme ni story ya kitambo. Today is on 3rd August on a Monday, saa 1 na dakika 38 as we are recording this episode. Kunyitanire. Sasa hii ni kaa imekuwa police case. Wadau, si tuonane.